Naomba ndugu zangu wazuri wa Ubungo, yale mafundisho ni mazuri, lakini usizame sana huko, utaua kiroho chako, alafu utashindwa kujibidiisha. Yale mambo ya pokea, nayaona magari kushoto, nayaona magari kulia, hilo hapo, endesha, limeanzia Dubai, limeanzia Dubai. Haya, weka funguo hapo, haya, washa hii, endesha. Naliona gorofa, hilo gorofa lako limeanzia kushoto lina vioo 800, kulia lina vioo 300. Nila lipokee, lipokee, lipokee. Unaona watu, yes, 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 yes. Sasa nenda kawaulize waliojenga magorofa kama walijenga magorofa kwa njia hiyo hapo. Nenda kawaulize. Magorofa yanajengwa kwa kazi. Unapiga kazi, unaweka mipango vizuri, unaseti vipaumbele vyako vizuri, kila kitu kinakaa sawa. Gorofa litakuwa aliji hivi, pokea gorofa. Mimi nawaambia watu wa Ubungo wazuri, kama ingekuwa anakuja kwa kupokea, wewe mchungaji, wewe kadiri, wewe toka umeokoka mpaka sasa, ukikuwa na magorofa daa nzima yote ya kwako, hadi hili hapa, hili hapa, hili la Ubungo Plaza nao lingekuwa la kwako. Lakini vingine vitafute mwenyewe magotini, kwamba Baba, mimi najua unaweza ukanipa hekima ya kuwekeza, unaweza ukanipa maarifa na kuziona fursa, kuzitafuta fursa, kufanya vitu kwa mipango, kwa weledi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Neno la madhabahu linakuongezea imani, lakini halizuii ile bidii yako binafsi ya kumtafuta Bwana. Achana na yale mafundisho unatafuniwa kila kitu, kila kitu yanakuibia mpaka uwezo wako binafsi wa kumtafuta Mungu. Hii nayo imezuia sana moto kwenye maisha ya watu. Ndio ile sasa tunaombea sasa hivi washirika, eti anakuja baba, pua inauma. Sasa pua